Na ripoti hapa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha ya Mount Meru, ambapo imetolewa taarifa na kamanda wa polisi mkoani Arusha Justin Masejo ya kuthibitisha idadi ya watu 15 kufariki dunia kufuatia ajali ya magari matatu ambayo yamegongwa katika eneo la Kibaoni Ngaramtoni mkoani Arusha. Taarifa hii inakuja mara baada ya ajali hiyo kutokea ikihusisha gari moja aina ya Scania ambayo inaelezwa kwamba ilikuwa imebeba katapila na baada ya hapo ilifeli breki katika eneo lile la Kibaoni na kuweza kuparamia magari mengine matatu ikiwemo gari aina ya Coaster ambayo ilikuwa imebeba wa raia wa kigeni, ambapo gari hiyo inatajwa kwamba ni gari ya wanafunzi. Lakini gari nyingine ambayo imeparamiwa na gari hiyo ni gari ya kubebea abiria maarufu kama daladala, pamoja na gari nyingine ndogo ambayo ilikuwa imeegeshwa katika eneo hilo. Na kwa mujibu wa mashuhuda ambao tumezungumza nao, wanasema kwamba chanzo cha ajali hiyo kinadaiwa kwamba ni gari hiyo kubwa ambayo ilikuwa imebeba gari hilo la katapila kufeli breki na kuweza kuyaparamia magari hayo matatu na kuweza kusababisha idadi ya vifo hivyo ambavyo vimeripotiwa na jeshi la polisi.
Katika eneo la junction ya bypass maeneo ya Ngaramtoni kulitokea ajali ambayo ilihusisha lori moja ambalo linaonekana kama lilifeli brake na kuweza kugonga magari matatu, mawili ni basi dogo kwa maana ya jina Ice na basi jingine, lakini pia na gari moja la dogo la binafsi. Iliweza kusababisha vifo vya watu 15 na majeruhi kadhaa. Na mpaka sasa hivi majeruhi wanaendelea kutibiwa katika hospitali zetu za hapa Arusha ikiwepo Mount Meru, lakini pia na hospitali yetu ya Syrian. Lakini mpaka sasa majeruhi bado wanaendelea kupatiwa matibabu ingawaje wengine wako katika hali mbaya. Katika waliofariki ni pamoja na mtoto mmoja mpaka sasa hivi, lakini madaktari wanaendelea kupambana ili kuweza kuokoa maisha ya majeruhi wengine.
Tuliambiwa kwamba kuna gari pia ya raia wa kigeni, hili likoje?
Bado tunafuatilia magari yaliyo katika hali mbaya, lakini pia katika vifo tumeambiwa kwamba kuna raia wa kigeni watatu. Tunaendelea kufanya utambuzi wao kwa kupitia katika pasipoti zao na kuweza kuwasiliana na balozi zao.
Hizi gari zilikuwa zinatokea wapi, kamanda?
Kwa mujibu wa mashuhuda wa awali, wanasema ile lori ambayo ilisababisha ajali ilikuwa ikitokea mpaka wa Namanga, lakini gari ya Kenya ambayo ilikuwa imebeba juu magari maarufu kwa jina la Kijiko